Kwema.
Kwema.
Miwani.
Miwani mizuri tu.
Miwani fulani hivi. Au ndio masuala ya kumuona Mangungu vizuri.
Lazima tumuone vizuri. Yes, kajificha. Lazima tumuone, tumtafute tumuone.
Yeye nambari ya miwani.
Sasa hivi si usambuzi.
Ila wewe si mlimpigia kula?
Yaani kajikoroga mwenyewe, kashinda kulinywa.
Kajikorogaje sasa Mangungu?
Si unaona sasa hivi yanayotokea sasa hivi? Timu inafunga mara tano mfululizo. Timu haieleweki. Kwa lazima mlaumu mwenyekiti.
Kwa hiyo kwani kufunga mara tano mfululizo yeye kahusika? Wakati ilikuwa kuna kamati ya usajili ndio ilisajili.
Timu inasajili vizuri. Maandalizi ya nje ya uwanja dabi mabovu. Kama tarehe 25.
Kwa hiyo mnalilia dabi tu.
Kama tarehe 25 kiongozi mkuu wote kufunga mara tano mfululizo. Kule uongozi wa dosari ni wa kwake peke yake.
Mbona wenzenu walifungwa mara tano mfululizo?
Ni wao sio sisi. Sisi hatutaki, yaani utafakari. Simba ni timu ya sio siasa. Simba ni timu ya football. Usiasa huko sio Simba.
Inabidi ajitafakari mwenyekiti.
Asa kashika kujitafakari mpaka tajiri anatoka nje kanuna mpaka leo. Zungumza, zungumza tajiri. Sababu kama anaweza hawezi.
Ampinge tajiri. Kumpinga tajiri.
Tajiri kazungumza sema kuanzia 2017 18 mpaka sasa hivi katumia bilioni 80 na ngapi? 87.
87.
Uwekezaji bilioni 20, bilioni 22 katumia nje ya uwekezaji. Sasa nani akupe pesa? Nani akupe furaha hiyo? Ametumpongeza Mo.
Yaani nyie mnaonekana mnaamini Mo kuliko mwenyekiti mliomchagua, mliompa dhamana.
Kafanya vizuri. Mo si ndo kashikilia timu? Mo na alipa chaji mishahara, safari, logistics kwenda nje ndani ni Mo, sio Mangungu. Mangungu mambo ya timu inafikia wapi na wala wapi, timu iko wapi, matawi yako wapi, matawi ya Simba, wanachama hawa waliingia, hawa waliingia. Hakika shida kufanya hivyo Mangungu.
Mangungu kawakosea.
Abi atake razi, atoke nje atuambie wanachama.
Na Mangungu kaa kimya.
Kwa hiyo akae kimya.
Si anaacha nyinyi muongee wanachama.
Wanachama wana timu yao, washabiki wana timu yao, wana kiu. Mshabiki anataka furaha matokeo uwanjani, timu ifanye vizuri, kuchukua vikombe ndani na nje.
Ila furaha kama tajiri anasusa susa, hata mwenyekiti naye ni binadamu ana nyongo.
Kwani tajiri kasusa?
Tajiri alisusa, hajatoa fedha inavyosemekana.
Hapana.
Hata kwenda South Africa fedha ilikuwa ngumu sana, mlichangiwa na mama.
Hakuna bana, hakuna. Mama katoa ndege na Mo akamsapoti kutoa ndege. Mo alimsapoti kwenye peji yake na msapoti rais wa nchi, na mimi naunga mkono kutoa ndege. Kwani Yanga isaipewa ndege kucheza finali? Yanga isaipewa ndege. Serikali ikatoa ndege rais wa nchi, kama sababu ni timu ya kwake ya nchi ndani ya Tanzania, lazima apongeze wananchi wake kumuunga mkono. Kwa lazima rais katoa ndege, Mo kaunga mkono uteuzi wa rais, hajapinga Mo.
Mo mara mwisho kwa nchini hapa mida imepita, hajaonekana nchini kuisupport timu, haonekani kama wanavyoonekana wenzao upande wa pili. Watu wana ukakasi na hilo kwa Mo.
Mo mechi ya Limasi aliweka bilioni 600 mezani kama bonus ya wachezaji, na babake mdogo akaweka milioni 10 kila goli aitwa assist mpaka aliyefunga. Sasa Mungu akupe nini? Kwa nini ajitokeze? Musa ajitokeza, sikachia watu. Pesa anatoa, wanakula watu. Kwa lazima ndio juzi.
Pesa anatoa wakina nani wanakula?
Si wanakula watu wajumbe. Si viongozi wa Simba.
Ndio anakula hela za Mo.
Usajili wa rais ili kumpiga Mo. Na maji zikazungumza. Pesa mimi natoa hela nyingi sana. Kwa waulizeni kwa wale wanafiki wanasema Mo pesa hatoi. Basi wajitokeza zani leo.
Waseme.
Leo ni siku ya tatu tangia Mo alivyozungumza. Wamkashi kama naweza.
Ila inasemekana nyinyi mnatumika.
Na nani?
Mnatumika bana na mzee wetu.
Na nani?
Na mzee wetu mnatumika nyinyi.
Wapi sasa tumika? Kwa mtu hakuna.
Kuingiza chokochoko ndani ya Simba.
Hakuna mshabiki yote mpira. Mfia dini.
Nyinyi mnatumika na mzee wetu bana.
Lazima uzungumze.
Inasemekana.
Mfia dini lazima uzungumze. Ukiona mtu azungumzi, basi wewe ni mnafiki. Ukiona mtu anazungumza kitu chake cha tajiri, pesa anatoa. Simba yafungwa, utamuuliza nani? Lazima uulize mwenyekiti na wajumbe wake. Aitafakari.
Ndio yenye makosa.
Sasa sababu timu kama dabi tarehe 25 unasema mechi hamna. Unakaa kimya. Tarehe 25 unapeleka timu saa 7 mchana. Manake nini? Manake wanachama kufanya kazi yao, pati yao. Wanachama wakusema kwenye pati yao.
Hakufanya?
Sababu Simba na Yanga so dabi, so quality bana. Nje ya uwanja kacha inaamua kacha miaka yote.
Ni nje ya uwanja.
Kacha So quality ni kacha.
Sio kwa wachezaji.
Hapana, ni kacha nje ya uwanja. Ndio naamua dabi. Sasa tunaingia chukuchuku tukafungwa. Wachezaji walikuwa wanafanya mazoezi kwa Jumatatu, Jumanne. Manake nini?
Ila miongoni mwa watu wanasema kuwa wanauliza nyie kadi zenu za wanachama, mna kadi kweli msemaji?
Kadi tunazo.
Namba ngapi ya kwako msemaji?
Mimi kadi yangu sitembea nao. Siwezi kutembea.
Ila si namba una lazima utakuwa unaijua msemaji.
Kama kumbukumbu, lakini mimi kadi, mimi tawi yangu la chui. Muulize Marini. Marini mwenye kitongo wa chui.
Tawi lako la chui.
La chui. Ndio mimi kadi nachukua chui. Sisi wanachama na uwanja unavyoenda uwanjani pale kutambulisha kama ni mwanachama, ni mshabiki wa mpira, sio mwanachama.
Nyie sio mwanachama.
Wa mashabiki ndio timu inawaumiza. Ndio watu wanazungumza nje mengi. Wanachama wamekaa kimya, sema wanafiki. Wamekaa juzi nani mpira pesa kama Don Kingi Masudi. Masudi yupo amkataa Mangungu pana mkataa. Na kwa Don Kingi wakaekwa ndani Don Kingi kula kupiga Mangungu 2022. Na Ustaz Masudi kalala ndani siku moja kabla ya uchaguzi. Kakamata siku ya Jumamosi, Jumapili ndio uchaguzi mwezi wa pili tarehe 29, kalala ndani. Leo hii ana Mangungu, Mangungu anafaa. Wale wanafiki.
Wale
Wana Mangungu sasa wanafaa. Akatoa panampiga Mangungu. Wale ni wanafiki. Uelewe. Wale ni wanafiki.
na mimi nikushukuru sana msemaji.
Aya.